Naam.
Tupige page 1. Nina DM nyingi sana za maswali kwenu.
Mm.
Sasa hata nikiwauliza according na muda sijui itakuwaje.
Mm.
Lakini kuna moja nilipenda, mtu alikuwa ananiuliza akasema, naomba kuuliza hivi, kwa nini watu tunakuwa wepesi kusema sipendi uongo lakini tunakuwa wagumu kukubali ukweli? Mimi amenikuta nilipata mchumba yupo tayari kunioa. Katika mazungumzo ya kujuana zaidi aliniuliza swali, ni nani amekutoa labda amekutoa Bukoba?
Mm.
Akasema nikamwambia ukweli. Sasa kitu kinachokuja kunishangaza ni kuwa baada ya kumtajia alikataa kunioa, japokuwa huyo mtu sio ndugu yake wala sio rafiki yake. Swali langu kwako na kwa Amplifier, je, nilikosea kumwambia ukweli?
Mm.
Wewe kama mwanaume, je, muhimu ama ni lazima kujua mwanaume? Okay, hii alivyosema Bukoba hapa nafikiri mmeelewa eh?
Mm.
Mm.
Kaificha ni kama alimtoa usichana wake.
Mm.
Kwa akasema je, ni lazima mwanaume ambaye ndo wa kwanza kukutana naye awe mpenzi wako?
Okay. Mm.
Nimetumia neno hilo nikiwakilisha hivyo.
Mm.
Amenielewesha.
The great thing ya hilo swali, I am not a man.
Mm.
Okay, so wanaume hebu mjibu.
Tuna majibu ya kumpa
Ah, mimi
Kama mnayo.
kwamba ni vibaya kwa msichana akimuelezea kwamba mwanaume wake wa kwanza ni fulani.
nafikiri
Wewe mwanaume inaweza kukunyima wewe kumuoa au kumkasirikia. Na kwa sababu swali kubwa anasema kwa nini watu hawapendi uongo lakini hawapendi ukweli, yani hawapendi pia ukweli.
Mm.
yeah. Na mi nita focus kwenye hapo watu kusema kwamba wanapenda ukweli, lakini kuna wakati ukweli hawatamani kuusikia vile vile. Yaani unaukataa uongo lakini bado na ukweli pia unakuumiza.
Mm.
Kuna wakati ukweli kuna ukweli ambao huwa unauma.
Mm.
Ipo aina ya ukweli ambao unauma. Siko sana kwenye hiyo hoja ambayo huyo binti yeye amejaribu kuielezea zaidi, kwa sababu nadhani kila mmoja kwenye hilo ana mtazamo wake. Lakini kwenye hoja hii ya kwamba kwa nini watu wanachukia uongo lakini bado ukweli hawautaki, hilo mimi nakubaliana naye, lipo kabisa. Kuna aina ya ukweli ambao kuna baadhi ya watu unawaumiza kiasi kwamba
Sasa twende kwenye swali lake tu kwamba kwenye huu ukweli alioomba kuambiwa, kaambiwa, lakini bado jamaa umemuuma na ameacha kumuoa.
Mm.
Kwa hiyo kauliza maswali mawili. Je, nilikosea kumwambia ukweli?
Hajakosea kumwambia ukweli.
Wewe kama mwanaume, je, ni muhimu ama ni lazima kujua mwanaume ambaye alikutana na mwanamke wako ambaye unataka kumuoa kwa mara ya kwanza?
Sio lazima. Mimi binafsi utaratibu wangu mahusiano ni kama naanzisha mahusiano kwa utaratibu wangu mimi ninachoamini mimi, mahusiano yetu yanaanzia pale ambapo mimi na wewe tumekutana na vile vitu ambavyo tumeona vinaweza kutuunganisha tukaenda sawa sawa.
Utaratibu wangu. Eh. Eh.
Historia za huko nyuma ziko ambazo zinaweza zikawa zina umuhimu kidogo kuzijua kwa ajili ya mimi kujua namna gani sahihi ya kuweza kuishi naye, lakini sio lazima nijue kila kitu. Yaani sioni kama naweza kupata msukumo wa kuanza eti kumuuliza mtu, wewe mtu wako wa kwanza alikuwa ni nani? Sioni kama hiyo inaweza kunisaidia chochote kusema ukweli.
Mm.
Okay. Kwa hiyo
Visababu vidogo vidogo vya kuachwa hivi.
Yani huko ni kutafuta sababu ndogo ndogo za kumtupa mtu. Kama humtaki,
Kweli.
Eh.
ni bora umwambie kwamba bwana, mimi bwana sioni kama naweza kuwa na future na wewe. Lakini kweli unaenda kumuuliza mtu, wewe mtu wako wa kwanza ni nani, ilikuwaje na nini?
Okay.
Yes.
Eh.
Sioni.
Alafu eti baada ya hapo akamwacha. Hiyo alikuwa anamtafutia sababu.
Baada ya hapo basi kama ni huyo mimi basi.
Eh.
Yani
Mm.
Kwani huyo mtu aliyemtajia alikuwa anamjua?
sioni kama kuna
amesema hana hata undugu naye kwenye
Okay.
Umeona, yani
maelezo yake hapa akasema hivi,
Eh.
sasa kitu kinachokuja kunishangaza ni kuwa baada ya kumtajia alikataa kunioa, japokuwa huyo mtu sio ndugu yake wala sio rafiki yake.
Huyo alikuwa anamtafutia sababu tu.
inategemea, lakini pia labda alimuonesha picha.
Asihangaike.
Eh.
Kwa hiyo ego yake ikaumizwa kidogo. Sababu inawezekana hata amjui, lakini ndo sasa my first boyfriend ni Vidovidox.
Ukute ni adui yake maybe.
Wewe ukiangalia jamaa amejiangalia angalia na Vidovidox, tunatofautiana sana ise. Yaani huko ndo alikuwa basi ana type zako. Ego tu imeguswa akaachana. Kuna hizo pia. Au labda ni mwanaume mwenye hela au kwenye aina fulani. Okay, so there's this weird saying ambao I don't believe in it, lakini inasemaga kwamba mara nyingi sana wanawake wanajikutaga wakiwapenda zaidi na kuwakumbuka wale waliokuwa ndo wakuwa wa kwanza. So huwezi jua, na ndio maana saa nyingine hata ukweli unavyokuja kwa mtu, huwezi jua wakati huo huyo mtu yuko tayari kiasi gani kupokea huo ukweli. Sababu anaweza ukamletea lakini akawa na mawazo mengi kwenye kichwa chake. So kama huyu ndo Ambaye labda kwenye akili yake amekuwa akihisi kwamba mwanamke anampenda zaidi yule mwanamume wake wa kwanza, akikuangalia akijiangalia na yeye anaona hawafanani, so kunakuwa kuna tatizo. That's what I think.
Mimi nikimshauri ukweli ambao watu hawapendi uongo ni kweli, na pia watu huwa hawapendi ukweli ni kweli, japo ni mara 10 uongo usiwepo ila ukawepo ukweli. Kwenye maisha ya kimahusiano vitu vikiwa wazi ni vizuri, hata hivi imempa uhuru. Huenda huyu jamaa ukweli alikuwa anautaka asingempa, afu jamaa labda angejua mbeleni washaoana, je, angeanza kubadilika hapo? Sababu kama kabadilika mapema hii ni bora, kwa sababu amejua ukweli. So mimi naaminigi ukweli unaokoa muda. Kwa yeye asisite kuongea ukweli kwenye relationship anayoingia kama imemlazimu. Kama haijamlazimu haina haja. Lakini kwa ushauri wa wanaume wengine kama alivyoongea haya, mkianza mahusiano na mtu kama ndo mmeanza mmeingia, focusini na nyinyi pale mlipoanzia. Ambapo hata kama mtajua background kwa sababu ya future yenu, mjue tu ni background na muangalie namna gani ambavyo inaweza isiathiri mahusiano yenu kuanzia pale na kuendelea.
Ila unaona kama kuna umuhimu wa kujua
endapo ikitakiwa. Kuna baadhi ya vitu unaweza ukajua. Sio kama hii aliyoelezea mimi sioni kama ina umuhimu sana. Naweza nikakuuliza ukaniambia tu labda tunapiga stories za utani kwenye kufahamiana kwamba labda mara yako ya kwanza ilikuwaje, nipe experience. Na mimi nitakwambia mara yangu ya kwanza ilivyokuwa, kwa sababu kila mtu lazima huenda alikutana na mtu wa kwanza, lakini kwa mwanamke inakuwa na ulazima zaidi tofauti na mwanaume. So kwenye mnaweza mkashare story kama za wapenzi, lakini isiyo ndo story muhimu kwamba zikikosekanika au mwanamke asiposema ukweli au isipo nini, kwamba zinaweza zikawa zina ishara moja moja kuathiri. Ila ukweli ni mzuri sana kwenye relationship nyingi ambazo huwa zikifika mbali bila ukweli, vitu vikianza kufikia kule kwenye ukweli vinakinaisha. Ndio ile unaona kumbe mimi nilikuwa simjui huyu mtu, kumbe ndo mambo yake. Kwa kama hata una rafiki mpya baada ya kuwa na mahusiano, mtambulishe ajulikane. Kama una project ama una aina ya watu ambao unafanya nao mawasiliano au chochote, weka ukweli. Hapo ndio ule ukweli utahitajika. Kwenye situation kama hiyo ukweli unaweza ukafanyika au isiwe kitu cha muhimu sana.
Muye vipi?
Mimi nadhani wale ambao wanataka wanahoji au wanaleta mezani maswali ya kutaka kujua vitu fulani, wajue pia au wawe tayari kupata majibu yake.
Majibu yoyote.
Majibu yoyote. Yaani yale wawe tayari kwa namna yoyote ile. Hata kama majibu yatawaumiza. Lakini yes, kwa sababu kama umetaka kujua kuhusu mwanaume wake wa kwanza na umeambiwa, kwa nini ukasirike? Wewe ulitaka mwenyewe.
Yaani kama vile ulikuwa una aina yako ya majibu hivi kichwani unayataka hayo.
Yes. Na mimi sina neno, yani waga kama mimi niko kama Yahya. Hatutaki mambo mengi.
Kama
tuanzie pale.
Yes, kama umejikuta kwenye ukurasa wa 12, anzia wa 12 kwenda mbele, you know?
tumekutana tuanzie pale. Hata ukiwa ukurasa wa 40, kubali hapo
Sasa hiyo 40 mimi sifiki.
Umemkataa haya.
Hapo tunatofautiana.
Hata 40 anzia hapo.
Sasa kwenye hilo hilo ina maana endapo utajua kafika ukurasa wa 40, yani kwamba amedate watu wengi sana. Inaweza kukuvunja moyo kuendelea.
Yes. Japokuwa yeye katika pita pita zake inawezekana hakufanya kwa nia ya, unajua kuna kitu kimoja. Kuna watu ambao kwenye kujitafuta, kutafuta mwenza wao, wanajikuta wamepitia ngazi nyingi kufika sehemu ambayo wanataka kwenda. Lakini hata kama amepita kwenye ngazi nyingi au amepita na watu wengi, haimaanishi kwamba yeye labda alikuwa ni anajiuza au ni mrahisi au ana tabia mbaya
au akupenda tu, relationship zote zinaishi.
Yes. Kwa sababu ukiangalia kwa mfano, especially mimi naona hii naiona sana kwa watoto wa kike. Unajua watoto wa kike wanaamini pia maneno sana. Umeona eh? Mwanaume akitokea anampenda, anamsemesha vizuri, anampa maneno vizuri, anamuonesha caring nzuri. Kama ambavyo alisema Frida kwamba watoto wa kike mara nyingi akikutana na wewe hata siku ya kwanza anaona watoto wenu, anaona ndoa. Umeshanielewa? Sisi huwa hatuoni ndoa, hatuoni watoto siku ya kwanza. You know, sisi tunaona vitu vingine.
Of course.
Umeona? Sasa inawezekana kwa aina hiyo ya wanawake jinsi ambavyo wameumbwa, ni rahisi anajikuta ameumizwa huku, anakuja mtu mwingine, lakini hamna shida, ngoja niende naye. Kumbe huyo mtu mwingine naye pia anataka kupita. Au inawezekana pia huyo mtu mwingine hakuwa na lengo la kupita, lakini baada ya kuingia akagundua kwamba huyu mwanamke sio sio wa vigezo vyangu.
sahihi,
Kwa hiyo kuna vitu vingi hapo kwenye kuwa na watu wengi.
Yeah, kabisa. Sio kila ambaye amewahi kuwa na watu wengi basi tafsiri yake ni mbaya kitabia. Hiyo haipaswi kutafsiriwa hivyo.
Sio kwamba labda
Na sio, na wakati mwingine pia hata yule mwenye watu aliyepita ngazi chache naye pia haimaanishi kwamba ni mzuri sana kitabia. Wengine ni waoga tu. Wengine wana uoga.
Yaani hapo tabia zipi unamaanisha?
Lakini kwa mimi
Unajichanganya kwa sababu mtu yuko na watu 100 amepita nayo, mseme sio mbaya kitabia.
Kwamba unakuwaje unashindwa kuishi na watu.
Alafu unamkompea na mimi wawili, unatukosea sana.
Inawezekana hao 99 waliopita au 100 waliopita wao ndio ambao wanasababisha mahusiano yavunjike.
Huenda wewe ndio unasababisha, kwa sababu mpaka watu 100 wanakuja wanakutana na wewe, basi huenda wewe ndio kuna tatizo. Yani sio rahisi watu 100 watu wakapita, japo simaanishi kwamba watu waliopita na watu wengi zaidi wana changamoto. Frida amesema kitu kimoja, unamkompeaje huyo na mtu mwingine ambaye ana watu wachache au experience yake na watu wachache? Huyu mwenye experience ya watu wachache huenda anajitambua. Sorry for saying that.
Pengine
Sijamaanisha yule ajitambui, lakini yeye amegundua kwamba ili mimi nisiingie kwenye hii ya kujihusisha na watu wengi, basi either nitaweka boundaries kwenye mipaka hii na hii. Huenda ambacho ndio wewe ukashindwa, ambacho ndio linaweza likawa ndo tatizo lenyewe. Kwa hiyo unaweza kawa wewe unajihisi huna tatizo, ila unajicommit vizuri kwenye mahusiano. Kumbe unavyojicommit ndio inaweza ikawa tatizo, kwa sababu wenzako wanaangalia wapi pa kujicommit, wapi pa ku chill. Yeah.
Kweli, lakini inabaki kwamba haiwezi kuwa sifa nzuri sana wewe kuwa eti ulikuwa na mahusiano mengi, yani sio sifa nzuri sana.
Yani hiyo sana hata usiweke, sio sifa nzuri kabisa.
Sio sifa nzuri, Sio sifa nzuri.
Maana unaweka sana hapo ni tatizo. Sababu mimi tena hapa nipate nafasi ya kuambia washikaji zangu wa kiume, kwa sababu ndo nishasikiaga sana kwao. Tukipiga mastori nini nini, anaweza akakutajia kikundi cha watu wengi.
Mtu ana relationship 200 amepitia.
Of course anajiona noma nini, lakini sio noma wala nini. Na mimi uzuri kwa sababu nitakuchekea tu, lakini nakuangalia kwa jicho la kati, yani wewe vipi?
Kabisa. Unakusanya, kuna majanga mengi sana unaweza ukawa umeyakusanya kupitia mahusiano yako kama yamekuwa mengi kupitiliza.
Sisi ni very spiritual beings na kuna vitu ambavyo tunavifeel na kila mtu unayekutana naye una feel kitu kwake. Sasa ukifeel kwa watu wengi sana, sidhani kama ni kitu kizuri hivi.
Yani sio kitu kizuri kabisa.
Sio kitu kizuri.
Mbona mnamalizia hivyo?
Yani sio kitu kizuri. Hata hiyo sidhani haikutakiwa kuwepo.
Hiyo kwa nini umeweka kabisa mbele?
Nadhani Hapo umeweka kabisa.
Yani
Nadhani tuweke sio kitu kizuri.
Sema uzuri pia tu, we are proud bana, kwenye team Amplifier hawa wanaume ni watu waaminifu
Haipendezi
of
Kabisa.
sana.
course, of course.
Yani
100%.
Yani na mimi niseme wazi kabisa. Niseme uniache.
Sema.
Sema.
Ataharibu.
Bas.